Viongozi wawili hapa, yeye kwamba amechora, na hii picha tulipoona amechora, huyu ni the sitting women representative wa Isiolo, Madam Mumina Bonaya. Huyu kijana ameichora hiyo picha, imenigusa mpaka mimi kuona kijana anaweza kuchora exactly vile huko. Picha ya pili, Governor Abdi Ibrahim Hassan. Picha yenyewe ndio hiyo. Nyinyi viongozi wawili, ningechukua fursa hii kuwaomba, hii familia ni yenu, kijana ni wenu, tafuteni namna ya kufikia hii familia, muisaidie kijana afike hospitali atibiwe. Majina naitwa Salat, mimi ni mwanaharakati. Leo niko nyumbani kwa kina Lameck Mwangi. Nimefikiwa na hii habari ya kuwa Lameck Mwangi ni mgonjwa, na kwa huu ugonjwa ukizidi atapoteza macho yake yote mawili, na ni changamoto kubwa ambayo kwamba imelalia mamake mzazi ambaye kwamba ni single mother. Cha kutamausha, mamake ametembea kuomba watu msaada, amesaidiwa na marafiki zake, lakini huu mzigo ni mzito kwake. Unatuhitaji sisi wote wana Isiolo. Ombi langu na marafiki zake, jamaa, ndugu wale wako Isiolo, tukimbize hii familia, tushikane, tujue vile tunasaidia huyu kijana anaitwa Lameck. Faith based institution, makanisa, misikiti, viongozi wa makanisa, viongozi wa misikiti, viongozi wa mashule, kwa sababu kijana ni mwanafunzi mdogo wa umri wa miaka 14. Tushikane mikono, tusaidie hii familia. Kijana huyu ambaye kwamba tunazungumzia kuna talanta ya uchoraji. Kijana ambaye kwamba amechora picha ambazo kwamba zinatufurahisha. Ukiona wewe mwenyewe kuna picha ziko hapa maridadi sana. Ni kijana ambaye kwamba kuna talanta. Hii talanta itapotea akipoteza hii macho yake yote mbili. Ni kijana ambaye kwamba amechora picha nyingi, ni mwerevu kwa shule kulingana na ripoti tumepata, lakini mamake hii bili imemshinda. Ametaja bili ya kwanza ilikuwa 1.8, estimate ya vitu vile zinapanda bei around 2 million, na ni zaidi ya 2 million kulingana na mambo vile yako. Atatumia transport, gharama ya chakula kufika mahali anaenda. Nina viongozi wawili hapa, yeye kwamba amechora, na hii picha tulipoona amechora, huyu ni the sitting women representative wa Isiolo, Madam Mumina Bonaya. Huyu kijana ameichora hiyo picha, imenigusa mpaka mimi kuona kijana anaweza kuchora exactly vile huko. Picha ya pili, Governor Abdi Ibrahim Hassan. Picha yenyewe ndio hiyo. Nyinyi viongozi wawili, ningechukua fursa hii kuwaomba, hii familia ni yenu, kijana ni wenu, tafuteni namna ya kufikia hii familia, muisaidie kijana afike hospitali atibiwe. Tusipoteze hii talanta, mama asimalizwe na stress na depression. Amefunga duka yake juu haizi hudumia mtoto na bado ahudumie wananchi. Yeye ni nail technician, amerembesha warembo kucha zao, na kwa sasa amefunga biashara yake. Chakula yenyewe anategemea marafiki. Sometimes mtoto akigonjeka inabidi anapigia marafiki usiku, anakimbiza hospitali. Tusimameni na hii familia. Watu wote nimetaja hapa, viongozi, upcoming leaders, wale mnaomba kura, fikeni kwa hii familia, tuchange angalau hii 2 million, hata tukipata 3 million, mama asaidike, mtoto apone, arudi shule na hii talanta iendelee. Asanteni. Kwa wale watakaoona hii video, sambaza namba tutaandika hapo, changieni familia, hata angalau alipe nyumba yake kwa 3 months hajalipa, arudi kwa duka yake hajalipa for 3 months, arudi step 1, then tufikirie vile tutachangia mtoto aendelee kutibiwa. Asanteni. Dawa ni bei ghali na hazipatikani Isiolo, inabidi zinatolewa Nairobi kutoka kwa specialist. Tunaomba kama pia wewe ni specialist wa macho, unaweza chip in, unaweza tu advise, unaweza advise familia, tujue vile tunaweza okoa mtoto. Asanteni, karibu na tusaidie.
Hii process ya kwanza yote nilitumia roughly 1.8, na saa hii I was looking at 2 million kwa sababu hata akifanyiwa transplant, whatever that will be left itatumika kwa clinics zake. Atahitaji miwani na contact lens, atahitaji hizi madawa zenye anatumia na miwani yake peke yake ipatikani. Juu tulijaribu kutafuta ku CTI tukakosa, kwenda Muthaiga tuliambiwa labda atafutiwe nje. Na contact lens pia tulikuwa tumemtafutianga hiyo jicho ya kwanza, but hatukupata normal size yake na yenye ina fit shida yake, so ilimkata sana macho. So kuavoid hiyo, ilisemekana atafutiwe na specialist wa watoto wa miwani wa Gertrudes, ndio itapata sizing mzuri yake. So I'm looking at 2 million itasaidia kusolve vile inatakikana. Nimejaribu kutafuta msaada kwa, nimekuwa nikijaribu though sijafikia kiongozi yoyote. Nimejaribu sana kuwafikia wenye naweza kuomba msaada, imekuwa vigumu. Ile kidogo nimepata ndio imefanya process yenye nimesema. So kuomba msaada nimejaribu kufikia hawa viongozi lakini sijawafikia, though nimejaribu kutumatuma barua, sijui kama ziliwafikia juu sijapata feedback bado. Nimekuwa nikijaribu sana kuwatafuta. Kiwango yenye nasema hata nikikosa, hata nikipata mheshimiwa mmoja tu, hata akisema Asinipatie pesa, achukue mtoto aende anitibie yeye, aniletee mtoto akuwe sawa, mimi nitashukuru. Kwa sababu unaweza pata mtu mheshimiwa anaweza patwa na hii story aseme nipatie huyo mtoto. Huyu mtoto nikichukuliwa huyu mtoto aende atibiwe, mimi kama mzazi nitakuwa nimeondolewa mzigo kubwa ya kujua mtoto wangu at least ako sawa. Hata nikitafuta najua mtoto at least macho yake imeseviwa, at least hata anatamani sana kurudi shule by the way, juu hajasoma na anashindwa hata fate yake hii mwaka itakuwa aje. Simu ni 0743 771 746. Hapo ndo watu wamekuwa wakituma mchango yao, na bado hapo ndo ningeomba mwenye ako na msaada yake anaweza weka kwa hiyo namba. Hali yangu haiyuko mzuri kwa sababu kuongea ukweli, kama mahali nafanya kazi sijalipa miezi 3, siwezi sahi access mahali natoa hata chakula ya watoto. Mahali naishi already na niko na miezi kama 2 sijalipa. Tunakaa tu tukipelekana mbio na landlord kwa sababu ya kukosa pesa ya kulipa nyumba. At some point mpaka chakula ama hata dada yake inafika mahali anakosa kwenda shule kwa sababu nakosa pesa ya, anasomea barracks, nakosa pesa hata ya bus ya kumpeleka. So hali imekuwa ngumu. Hali sio rahisi, imekuwa ngumu. Pia mahali alikuwa anasomea mtoto si ati hata nilimalizana na balance huko. So as we speak saa hiyo mtoto kama tuseme vitu kama assessment number yake, vile aliperform kwa mtihani ya grade 6 national exam, hata si hatujui alipata ngapi kwa sababu tulikosa pesa ya kuclear balance. So hali ni ngumu, hali si rahisi saa hii, kuongea ukweli. Hali imekuwa ngumu sana, kiwango yenye mpaka niko na madeni karibu kila mahali kwa sababu ya kujaribu kusurvive. Niko kwa nyumba, watoto ni lazima wakule, so hali ni ngumu.
Unaweza kutuma msaada wako kupitia nambari yake ya simu ambayo ni 0743 771 746, 0743 771746, na Mwenyezi Mungu atakubariki.